Kazi na wewe bana.
Yangekuwaje sasa utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Naimba kwa kinywa halafu kwa kufikiri.
Kinywa na tena kwa kufikiri.
Kwa kufikiri ndugu yangu. Habari mwalimu?
Asalama, habari yako?
Bwana huu mguu wako na ulikuwa unatoka.
Na mimi huu mguu wa kutoka kabinti kako nani aka naitwa nani? Nani Jose sijui nani.
Bwana huyu ni nani wa kike bana.
Ah, kakike bwana kanafanana kaka yake mmoja huyu.
Nani?
Nani una mtoto sijui.
Nani Emmanuel.
Siwajue majina bwana, kidogo tuna wanafunzi wengi.
Bana ndugu yangu bwana tujaonana miezi sasa.
Ni miezi sana.
Mwezi wa 12 wa nani wa 11 umepita. Wa 12 na yenye vile vile hatujaonana.
Ehe. Ukaunga.
Ukaunga nikasema Januari haiwezi kupita kabla sijakuona.
Haiwezi kupita, ni kipindi muhimu kwa mzazi na mwanafunzi.
Hebu nani, hebu toa mge nani mwalimu nani vizawadi vyake hapa.
Kuna vizawadi.
Bwana, tumekuletea vizawadi hapo hapo.
Mmetoka napo. Alafu mmoja mpenzi wa ndizi. Mimi Mdigo, unajua Wadigo na ndizi. Ah, mbona utatulaumu?
Hivyo ni Mdigo.
Mimi Mdigo wa Morogoro.
Ni wa mji Kasorobare. Nani mtole na mji miogo hao watu wa pwani hao.
Eh, bwana eh.
Bwana tumekuletea vimiogo, mpe mwalimu wako zawadi.
Nasema kwa kinywa, nasema kwa
Acha boga.
bwana, na tena kwa ila isiwe kama rushwa hii.
Boga, mtolee boga, mtolee boga. Sio rushwa nani hii, haya.
Eh, msije mkatangaza watu wakasema napendwa mwalimu peke yangu.
Hii boga ili tumekugaia. Kwa hiyo nani mwalimu, huyu ni binti yetu. Mimi, maana nyinyi ni walezi wetu.
Eh, kweli.
Mnaotusaidia kulea watoto. Sasa mimi nasemaje mwalimu kwamba kamwezi haka mwalimu mkuu nilikuwa nakuomba unisaidie kama mwenzio, kama mwanaume mwenzio. Aka kamwezi ni kagumu kwangu. Nilikuwa naomba tu nijipige pige mwezi wote uishi. Wa pili mwishoni wewe mimi namaliza, mimi ndio tunakuwa tudaiani. Nakuja kuomba hela yote hapo.
Sema ndo matokeo ya haya yote.
Naam.
Ndo matokeo ya haya yote. Ha. Mekwa nilio meza.
Ni bila samani, bila samani.
Ah, samani natakiwa na nitakulipa. Sawa.
Hivi vitu ni kama zawadi nani, ni kama zawadi. Yaani mwekee mwalimu Mwekee mwalimu.
Fungua, fungua.
Hivi vitu ni kama zawadi. Na wewe niambia unapenda maboga sijui.
Eh. Hivi ndio vicheze namba ya ada.
Zawadi mwalimu jamani.
Tukisema tupige hesabu hapa kawaida, sawa? Hata 5,000 haifiki. Hii ndio icheze nafasi ya ada. Nikupe haya maboga uendeshe shule, wewe utaweza?
Mwalimu mkuu sio hivyo. Yaani mimi sio kama takrima. Sijui umenielewa.
Mwalimu mkuu huyo haisaidii na ulizaji.
Ni
Kuna mwingine mshenzi mwenzio, sawa? Kaja anafanya kazi kwa nani, kwa kampuni hadi mtoto anaomba niongee ya mtoto utanisamee. Anafanya kazi nani kampuni ya Kinga. Kaja sina ada, tunafanyeje? Mimi Kinga 300 za nini?
Lakini yani matunda mwalimu, watoto na wenyewe wakafurahi kwenye familia yako.
Nikupa haya matunda unaongoza shule. Na wewe vitu unavyoarusha ndo wazidi kunikela. Yaani kweli hii icheze namba ya ada. Hivi unajua ada? Mimi nataka nishangae urafiki gani wa mzazi na mwalimu mwezi wa kwanza almaarufu kama Januari. Nilishangaa sana. Nalishangaa. Sawa? Nikasema hii sababu nini? Wewe nitakufunga.
Yaani nisikilize. Sio takrima hii, lakini sio rushwa hii. Mimi tu nilisema kwa upendo wetu mimi na mwanangu.
Upendo gani ucheze namba ya ada? Kwa nini ada msilete jamani? Hivi utaona la gani mimi kukupiga mbele ya mtoto wako? Katafute ada, jipige, sisi tupo. Hivi kwa nini wazazi mnapenda kweli matunda yakae nafasi ya ada?
Ndio maana nikaomba ombi langu, yani sijaleta kama rushwa, nimeleta kama zawadi. Upendo wetu sisi na mwanangu kwa mwalimu mkuu.
Huyu binti na wewe ondokeni kwa upendo wenu, mkatafute ada ndo mje. Hii shule haiwezi kuwa inapokea nani matunda. Haya, hapa itakuwa ni Jengeni. Ni Jengeni Primary School hii.